Praise the Lord, saints.
Bwana Yesu asifiwe, watakatifu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe, haleluya.
Hallelujah. But this is the day in which the Lord has made.
Hii ni siku Bwana Yesu ameiumba,
Let us rejoice and be glad in it.
tufurahi, haleluya, na tumshukuru.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
For God is truly a good God.
Mungu kweli ni Mungu mwema sana.
Amen.
Amen.
Hallelujah. I'm Elder Cosman E. Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Buke Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we're of Jesus Reigns Restoration Ministry. Praise God.
Amen.
It's a pleasure to be before God's people today.
Amen, amen.
Hallelujah. I thank God, hallelujah, for the beautiful testimonies that we received during the week.
Mungu ni mwema, tunashukuru Mungu sana kwa shuhuda tulikuwa tunazipata wiki iliyoisha.
Hallelujah. Of the sick being healed.
Wagonjwa wanaponywa,
Hallelujah. Victories in the hospital, various surgeries.
ushindi kwenye mahospitali, wenye upasuaji, kiu ya neno la Mungu.
A hunger for the word of God. Hallelujah. And hallelujah.
Tunampa Bwana Yesu sifa zote.
And God weaning his people from the milk to the meat
Na Mungu anazidi kuwasogeza watu wake kutoka kwenye maziwa ya watoto wachanga kwenda kwenye nyama ya watu waliokomaa katika neno, kuhusiana na neno la Mungu.
concerning the word of God. Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. Out of all the bad news in the world,
Katika taarifa zote mbaya tunazisikia duniani hapa,
out of all the negative things that you hear around you,
majanga mengi tunasikia hapa kila siku kwenye taarifa za habari, kuna taarifa njema, habari njema.
there's good news. Jesus lives.
Yesu yuko hai.
And you say, where is he?
Unasema yuko wapi?
Hallelujah. He is in me.
Yuko ndani yangu.
Hallelujah. Not by his power, not by his might, but by my spirit, said the Lord.
Haleluya. Anasema sio kwa nguvu wala kwa mamlaka yoyote, bali ni kwa Roho wake, asema Bwana.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Amen.
Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God.
Imani inakuja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu.
We're going to go right to our lesson.
Tutaingia kwenye somo moja kwa moja.
And our lesson today is,
Somo la leo linasema
hallelujah, keeping Jesus.
Kumtunza Yesu, kutunza uwepo wa Yesu.
Keeping Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Thy word have I hid in my heart that I might not sin against thee.
Neno lako nimelificha ndani yangu nisikutende dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
We sing a song, I need thee. Lord, I need thee. Every hour I need thee.
Tunaimba wimbo. Amen. Tunaimba wimbo Yesu na kuhitaji vivyo kila saa.
Bless me now, my Savior.
Niwezeshe Mwokozi na kuja mbele zako.
I come to thee. Hallelujah.
Haleluya. Maneno yanatofautiana kidogo.
Jesus said himself, hallelujah, you can do nothing without me.
Yesu amesema hatuwezi kufanya lolote bila yeye.
We need Jesus.
Tunamhitaji Yesu.
Our loved ones need Jesus.
Wapendwa wetu wanamhitaji Yesu kuliko wanavyoelewa.
The world needs Jesus.
Ulimwengu unamhitaji Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. He said, the world don't have nothing on me, but be of good cheer. I've overcome the world.
Anasema ulimwengu huu hauna chochote cha kumshtaki, bali tuwe na furaha kuu kwa sababu ameushinda ulimwengu.
Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. We need Jesus.
Asante Yesu. Tunamhitaji Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
So the lesson today is keeping Jesus. We're going to start with 2 Corinthians 7:1.
Tutaanza somo letu na Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza.
Amen.
Amen.
And I'm going to let you read first.
Amen. Nitasoma katika jina la Bwana.
Thank you, Lord.
Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu.
Translate in Swahili. These scriptures, hallelujah, are to remind you, hallelujah, as how to walk as a child of God.
Maandiko haya yanatukumbusha jinsi ya kuenenda kama watoto wa Mungu,
How to walk, hallelujah, in the Holy Ghost.
kutembea, kuenenda katika Roho Mtakatifu.
And it's instruction on how to live as a saint.
Ni maelekezo ya jinsi ya kuenenda kama mtakatifu.
2 Corinthians 7:1, it say, having therefore these promises, dearly beloved, let us cleanse ourselves, hallelujah, from all filthiness of the flesh and spirit, perfecting holiness in the fear of God.
Yeah. Amen. Yes.
Hallelujah. Let us clean, let us sanctify ourselves.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anamaanisha tujitakase, tujiweke wakfu, tujitakase.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let us clean ourselves. Let us walk with clean minds.
Yaani tutembee katika ufahamu uliotakaswa.
Amen.
Amen.
All filthiness of the flesh, not some, but all.
Sio baadhi, bali uchafu wowote ule wa mwili na roho
And the spirit. And the spirit.
na wa roho.
Because the spirit, the Lord say, When he come back, he wants us to be without spot or blemish.
Kwa sababu Bwana amesema atakaporudi anataka tukute tusiwe na mawaa wala kasoro yoyote ile.
Amen.
Amen.
He wants your garments clean.
Anataka nguo zako ziwe safi.
Your holy garments, your body, hallelujah, to be clean.
Yaani mwili wako uwe msafi, roho yako iwe safi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Perfecting holiness in the fear of God.
Kukamilisha ule utakatifu katika hofu ya Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Where no matter what your occupation is, where no matter what craft you have, whatever job you have, hallelujah, you want to perfect it to the point that you have no difficulty doing it. You have no problem even teaching someone how to utilize it.
Yaani haijalishi uko kwenye fani gani katika kazi yako, unataka ufanye kazi kwa ufanisi kiasi kwamba yani hata ukimfundisha mtu anaona wewe uko mkamilifu kabisa kwenye ile kazi.
And you do all this in the fear of God.
Na tunafanya yote haya tunayoishi katika hofu ya Mungu.
The whole conclusion of the matter,
Mwisho wa swala hili
hallelujah, is to fear God and keep his commandments.
ni kumwogopa Mungu na kutii amri zake.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
1 Peter 1:13
Tukienda waraka wa pili wa Petro,
through verse 16. Hallelujah.
sura ya kwanza mstari wa 13.
And we're translating in Swahili as well because we have a lot of saints, a lot of people of God that are listening to the word, that are studying the word, and God has prepared a table for all, because he said, what I say to one, I say to all.
Anasema tunatafsiri kwa Kiswahili kwa sababu kuna watakatifu pia ambao wanatufuatilia. Hii ni lugha yao, na Bwana amesema, anachosema kwa mmoja anasema kwa wote.
Amen. So he came that none be lost and that all might be saved and come to the knowledge of the truth.
Amen. Amekuja ili watu wote wasipotee bali wakombolewa na ile kweli ya Injili.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah.
Asante Yesu, haleluya.
Thank you for your word, Lord.
Asante kwa neno lako Bwana Yesu.
Okay, I want you to read 1 Peter 13.
Thank you. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 13. Nitasoma katika jina la Bwana. Thank you Lord.
Just start with 13 and I want to expound on it.
Nitasoma. Kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu na kuwa na kiasi, mkitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo.
Wherefore gird up the loins of your mind and be sober and hope to the end for the grace that is to be brought unto you at the revelation of Jesus Christ. Gird up the loins of your mind. Be strong. Be focused. Hallelujah. Be sober. Be awake. Hallelujah. To what's going on in your environment, what's going on in the church, what's going on concerning the signs and wonders of his coming.
Yaani kuwa macho, kuwa makini, kuwa ukiwa mwangalifu, ukiangalia dalili zilizokuzunguka katika mazingira yako, mambo yanayoendelea katika kanisa siku ya leo, nini kinaendelea katika siku hizi za mwisho.
Through, hallelujah, unto at the revelation of Jesus Christ. Hallelujah. The word, hallelujah. God is going to give you understanding. He's going to open your understanding to whatever you need, hallelujah, concerning this gospel, concerning his return.
Yaani Bwana atakufunulia katika yote yale unayohitaji kuhusiana na yeye kurudi kwake katika maisha yako wewe.
In keeping Jesus, these are examples of what we need to do. Not you, but we.
Katika kumtunza Yesu, hii ni baadhi ya mifano ya mambo yale ambayo tunapaswa kufanya sisi wote, sio tu wewe, hatuzungumzii tu wewe peke yako, bali hata sisi pia tunaonywa.
Please read verse 14 through 16, please.
Nitasoma 14 mpaka 16 katika jina la Bwana. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
1 Peter chapter 1, verses 14 through 16, the scripture is telling us to, hallelujah, to, as obedient children, not fashioning ourselves as the world, hallelujah, being as the world, being caught up in the lust of the flesh and the pride of life that the world does, hallelujah, hallelujah, and God called you to be holy, be ye holy, for it is written, be ye holy, for he is holy.
Yani, sorry.
Amen. All right, continue.
Okay. Waraka wa kwanza wa Petro inatueleza kwamba 13 hiyo 14 mpaka 16 tunaonywa kwamba tusienende sawasawa na ulimwengu huu katika mambo ya kidunia, mambo ya dhambi, mambo yasiyompendeza Mungu, bali tumeamriwa, ni amri, iweni watakatifu kama ambavyo yeye Mungu ni mtakatifu.
Amen. It's keeping Jesus. You got to be as Jesus. Hallelujah. You got to walk like Jesus.
Amen.
You got to talk like Jesus.
Amen.
You got to live like Jesus.
Amen. Tunapaswa kuongea kama Yesu, tuishi kama Yesu, tutembee kama Yesu, tufanye yote yale kulingana na Yesu alivyotuonesha mfano.
You got to pray like Jesus.
Tunatakiwa tuombe kama Yesu alivyoomba.
Oh, hallelujah. But just to be like Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani kuwa kama Yesu. Haleluya.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Hallelujah. He said, little children, keep yourself from idols.
Asante Yesu.
Hallelujah. This is an example of keeping yourself.
Yaani mfano tumeambiwa watoto wadogo, kuna andiko limeandikwa watoto wadogo kaeni mbali na ibada ya sanamu.
Humble yourself in the sight of God, and he will lift you up. Hallelujah.
Jinyenyekeze mbele za Mungu naye atakuinua.
James 4:10.
Yakobo 4:10.
Hallelujah. Let's go to Luke 9 and 23.
Haleluya. Samahani, nimetafsiri tu kama alivyosema, sijafungua hiyo ya Yakobo.
Luke 9 and 23.
Nisamehe kama nilipokosea. Bwana Yesu anisamehe.
Read that, please.
Luka 9 mstari wa 23, nitasoma katika jina la Bwana. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate.
Hallelujah.
Haleluya.
Luke 9 and 23. And he said unto them all, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross daily and follow me. If any man, hallelujah, not some. He said to all, if any man will come after me, will serve me, let him deny himself. Hallelujah. And pick up his cross and follow Jesus. Hallelujah. Follow me.
Amen.
Read.
Yaani hapa anawaambia mtu yeyote yule, sio baadhi, mtu yeyote akitaka kumfuata yeye Yesu inabidi ajikane yeye mwenyewe kila siku. Yaani ajidhili, kuna vitu inabidi ajizuie kumfuata Yesu kila siku.
Hallelujah. Hallelujah. This is all a part of keeping Jesus.
Hii ni sehemu katika kule kumtunza Yesu, kumtunza ndani yetu, maishani mwetu.
Amen.
Kuna vitu tunatakiwa kufanya.
Matthew 10 and 37 and 38. I would like you to read those two, please.
Okay. Nitasoma Mathayo 10:37 na 38. Nitasoma katika jina la Bwana. Thank you Jesus. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili.
Hallelujah.
Haleluya.
Matthew 10 and 37 and 38. Jesus is saying, hallelujah, he that loveth the Father, loveth father or mother more than me is not worthy of me.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
He telling you to deny yourself, deny everything, and follow him. He's saying if you can't do that, you're not worthy to be with him.
Yaani anasema hapa kwenye mstari wa 38, ukipenda hao ndugu zaidi, yaani kuna wakati unatakiwa umpendeze hao watu au umpendeze Mungu. Kwa hiyo ukitaka kuwapenda hao zaidi kuliko Mungu, hustahili kumfuata.
If you can't forsake, hallelujah, your mother, father, sister, brother, for his name's sake, you're unworthy of him.
Yaani anasema ukishindwa kumwacha baba, mama, kaka, dada, basi wewe humstahili Bwana Yesu.
And you can't, you disqualify yourself as a candidate for heaven.
Na umeshakwisha, utakuwa umekwisha kujiondolea wewe vigezo vya kustahili kuingia mbinguni.
Because in other scriptures, he's saying you're unworthy of the kingdom.
Na kuna andiko lingine linasema haustahili ufalme wa mbinguni.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Matthew 19 and 29.
Mathayo 19:29.
Thank you, Lord.
Thank you Jesus. Tasoma katika jina la Bwana. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele.
Praise the Lord. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Matthew 19 and 29, it says, and every one that have forsaken house and brethren and sisters or fathers and mothers or wives or children or lands for my name's sake, the Lord said, shall receive an hundredfold, hallelujah, and shall inherit everlasting life.
Right. Hallelujah.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
All right.
Hallelujah. Yaani hapa amesema mtu atakayeacha yote haya kwa ajili yake yeye atapata mara 100.
So the word of God say, see that you receive a full reward. Hallelujah.
Neno la Mungu limetuambia tuangalie, tuwe makini, tupokee thawabu iliyo kamili.
A reward for what? For living holy.
Thawabu ya nini? Ya kuishi kwa utakatifu,
For being obedient unto the Lord.
kwa kuwa mtii katika Bwana,
For being a faithful servant unto the Lord.
ya kuwa mtumishi mwaminifu katika Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
And also, hallelujah, and keeping his word.
Na kutunza neno lake, kutii neno lake.
Hallelujah. Hallelujah. Being a good steward of being a keeper of his temple, the Holy Ghost.
Haleluya. Kuwa mtunzaji mwema wa hekalu lake la Roho Mtakatifu ambalo ni miili yetu.
Like the scriptures say, do you know that your body is the temple of the Holy Ghost where God dwells?
Kama maandiko yalivyosema, je, tunajua sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu ambapo Roho wa Mungu anaishi?
If we defile God's temple, God said, according to his word, he will destroy you.
Neno lake linasema atakaye haribu hekalu la Roho Mtakatifu, hekalu la Mungu, Mungu naye atamharibu.
And we know that God don't dwell in no unclean temple.
Na tunajua Mungu haishi katika hekalu lisilokuwa safi.
So it's important that, hallelujah, that we understand what that we have to keep, how we have to keep Jesus, how we have to keep the Holy Spirit,
Inabidi tuwe makini jinsi tunaweza kumtunza Roho Mtakatifu.
how we are to carry ourselves as becoming saints.
Haleluya. Jinsi tunavyopaswa kuenenda kama watakatifu.
Hallelujah. Hallelujah. I want you to repeat after what I say in Swahili. It say, but ye beloved,
Anasema nirudie kama anavyosema kwa Kiswahili. Je, nyinyi wapendwa,
build up yourself on your most holy faith,
mkajijenge katika imani yenu iliyo takatifu sana, mkiomba katika Roho Mtakatifu,
praying in the Holy Ghost. Keep yourselves in the love of God,
mkijitunza katika upendo wa Mungu,
looking for mercy and hallelujah, looking for the mercy of our Lord and Savior Jesus Christ unto eternal life.
mkiangalia, mkitumainia, mkiangalia zile rehema za Bwana Yesu katika, repeat that last sentence please.
Hallelujah, hallelujah. Looking for the mercy of our Lord and Savior Jesus Christ unto eternal life.
Mkiziangalia zile rehema za Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo katika uzima wa milele.
So I'm building up my faith in Christ
Hivyo ninajijenga imani yangu katika Kristo,
and keeping Christ. I'm building up my faith in Christ.
katika kumtunza Yesu, ninajenga ile imani yangu katika yeye.
Another attribute is to pray in the Holy Ghost, pray in the Spirit.
Na njia mojawapo ni kuomba katika Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
To keep yourself in the love of God.
Kujitunza wewe katika upendo wa Mungu.
Amen. Because we have the spirit of love.
Amen. Kwa sababu tuna moyo wa upendo.
Hallelujah. And the spirit of love is the spirit of Christ.
Haleluya. Na moyo wa upendo ni moyo wa Kristo.
God is love.
Mungu ni upendo.
Hallelujah. Looking for the, hallelujah, the mercies of our Lord and Savior Jesus Christ.
Tukiangalia katika zile rehema za Bwana wetu Yesu Kristo,
For he promised us new mercies every day.
kwa maana ametuahidi rehema na neema mpya kila siku.
And hallelujah, and hallelujah, and our hope, hallelujah, and looking for him, looking as unto eternal life, the return to heaven with him,
Tukiangalia, tukitegemea kwa tumaini, tukimwangalia yeye kwa tumaini, tukitegemea kurudi naye mbinguni siku ya mwisho na kuwa naye milele.
and to be with him forever. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Acts 2 and 40 through 42, please.
Matendo ya Mitume 2:40 mpaka 42. Nitasoma katika jina la Bwana. Thank you Jesus.
Thank you, Jesus.
Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao wali read all through.
Yes, please.
Nao walipolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali.
Peter on the day of Pentecost,
Petro siku ya Pentekoste,
after he gave them, hallelujah, the plan of salvation,
baada ya kuwapa mpango jinsi ya kuokoka,
to repent and be baptized, every one of you, in the name of the Lord Jesus Christ for the remission of your sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost.
kutubu na kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo, kutubu kwa ajili ya ondoleo la dhambi, wabatizwe kwa jina la Yesu Kristo kwa ajili ya ondoleo la dhambi, na watapokea Roho Mtakatifu.
Assured that the promise is unto you and your children, and so many the Lord God shall call afar, afar off,
Yaani hii ni ahadi ambao watu wamepewa wa mataifa wa mbali na wa karibu.
from afar. Hallelujah.
Haleluya.
But he said these words also.
Akasema maneno haya pia,
And he said in Acts 2:40,
akasema niliyosoma Matendo ya Mitume 2:40,
he said he exhort with other words, he said, save yourself from this untoward generation.
akasema akawaambia wajiokoe na kizazi hiki chenye ukaidi.
Right now we are in an evil time.
Sasa hivi tuko kwenye nyakati za uovu sana.
The Bible tells us not to forsake the assembly of ourselves in the house of God, for the days are evil.
Neno la Mungu linatuambia tusiache kukusanyika katika nyumba za kuabudu, kwa maana hizi nyakati ni ovu.
And hallelujah. And Timothy, 2 Timothy, the third chapter, it talks about these being perilous times.
Na ukiangalia waraka wa kwanza wa Timothy 2, 2:5, Second Timothy.
2 Timothy, third chapter.
Wakati waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 3 inazungumzia jinsi ambavyo hizi ni nyakati za mateso, za mahangaiko.
That these are perilous times. Hallelujah.
Ni nyakati za mahangaiko na mateso.
Hallelujah. But in keeping ourselves unto the Lord,
Tunapojihifadhi katika Bwana,
he, hallelujah, the good shepherd that he is,
mchungaji mwema jinsi ambavyo yeye alivyo,
through his Holy Spirit, through the Holy Ghost, he's continuing to lead us and guide us.
kupitia Roho Mtakatifu anaendelea kutulinda na kutuongoza.
He's continuing to order our steps.
Anaendelea kuongoza hatua zetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. He that let will let, least you be taken out of the way.
Ili mtu asije akapotea katika njia.
Don't let the enemy, don't let the devil take you out of the way of Christ.
Usiruhusu adui akakuondoa katika njia ya Kristo.
Amen.
Amen.
And there's a way, and it's the way of holiness.
Kuna njia tunapaswa kuenenda, na njia hiyo ni ya utakatifu.
Praise the Lord.
Asante Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. So he says, save yourself from this untoward generation.
Amesema jiokoeni na kizazi hiki kiovu.
And 41, verse 41, it says, then they gladly received the word and were baptized. And the same day there were three, hallelujah, added unto them about 3,000 souls.
Yaani mstari wa 41 kwa Kiingereza inasema walipokea kwa furaha maneno haya na wakabatizwa.
Hallelujah. The man of God gave them the plan of salvation.
Mtumishi wa Mungu aliwapa mpango wa kuokoka,
He gave them, hallelujah, words of exhortation about saving themselves.
akawapa maneno ya kuwaonya na kuwapa moyo jinsi wajiokoe na kizazi hiki.
They received the word of God with gladness
Wakapokea neno lile kwa furaha,
and were baptized in Jesus' name, about 3,000 souls.
wakabatizwa kwa jina la Yesu, yaani nafsi karibu 3,000.
Hallelujah. And in keeping, hallelujah, Jesus,
Na katika kumtunza Yesu,
the Acts 2 and 42, it said, and they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship and breaking bread, hallelujah, and in prayer. This is what you need to do, hallelujah, in keeping Jesus in your life.
mstari wa 42 tunaelekezwa nini cha kufanya ili tumtunze Yesu ndani yetu. Yaani wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. I want to go to 1 Corinthians 9 and 26 through 27.
Amen.
I'll cut off when I get ready.
Amen. 1 Corinthians 9.
Okay? Yeah. 1 Corinthians 9:26. We're going to do two parts today.
Tutaweka hili somo katika sehemu mbili.
But at this time, we want to continue on this particular lesson, and then I'll conclude part one.
Amina. Tutamalizia alafu tutaanza sehemu ya pili.
1 Corinthians 9:26 through 27.
9:26. Haleluya. Tutasoma katika jina la Bwana.
Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye, napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa.
1 Corinthians 9:26, I therefore so run, not as uncertainly, so fight I, not as one that beateth the air. You know, the race isn't given to the swift nor the strong, but he that endureth to the end, the same shall be saved.
Mbio hazijapewa yule mwenye haraka, mwenye kukimbia haraka, bali imepewa ushindi wale wenye nguvu. Yule atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeshinda.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
You're going to get that prize.
Utapata ile tuzo.
God is not slack when concerning, hallelujah, his word or his reward or your faithfulness and how he's going to reward you for your faithfulness.
Mungu hawezi kubadilisha mawazo, hawezi kughairi kuhusu ahadi zake.
Hallelujah.
Hallelujah.
But keep your, hallelujah. It said, but I keep under my body, hallelujah, and bring it into subjection, hallelujah, lest that by any means, when I have preached to others, hallelujah, I myself become a castaway, or should be a castaway.
Hallelujah. Yes. Yes.
Hallelujah. Keep control of your body.
Yaani kutawala mwili wako.
You know, keep the word of God say, gird up your pure mind.
Neno la Mungu linasema yani ukamate fahamu zako, fahamu yako iliyotakasika.
Again, to be sober-minded.
Kuwa na akili iliyotimamu.
Hallelujah.
Hallelujah.
To walk in holiness.
Kutembea katika utakatifu.
Hallelujah. To obey the instructions of the Lord with fear and trembling.
Haleluya, kutii maelekezo ya Mungu kwa hofu na kutetemeka.
Not to be hypocritical concerning God's word.
Kutokuwa mnafiki kuhusiana na neno la Mungu.
How you going to tell somebody not to steal and you steal?
Haleluya. Utamwambiaje mtu asiibe na wewe unaiba?
How you going to tell somebody not to kill and you kill?
Utamwambiaje mtu usiue na wewe unaua?
How you going to preach love and you going to just as mean and mad as the devil?
Utasemaje kuhusu upendo wakati wewe ni mkatili kabisa kama shetani mwenyewe?
And there's so many that are in the body of Christ that are, by example, are doing those things.
Na kuna baadhi katika mwili wa Kristo wanafanya baadhi ya mambo haya.
And people that they're praying for and laying hands on that have faith in God, they're being healed, they're being saved, while that person is being lost.
Na unaona kabisa wanatumika, wanaombea watu, wanapona, wanafunguliwa, lakini yule mtu mwenyewe amepotea.
That's not keeping Jesus.
Hivyo sio kumtunza Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
And hallelujah. God has called us unto not uncleanness, but holiness.
Mungu ametuita sio katika uchafu bali katika utakatifu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. This concludes part one
Hallelujah. Hapa tunamalizia sehemu ya kwanza ya somo ya kumtunza Yesu.
of Keeping Jesus. Hallelujah. And we'll, hallelujah, we'll connect with you soon with part two.
Kumtunza Yesu ndani yetu. Tutaconnect hivi karibuni kwa pati ya pili.
Hallelujah.
Asante.
We'll be back.
Tutarudi.